Tuko hapa wakati tunasubiri pia tuweze kuzungumza na wachezaji wetu. Habari za asubuhi Moses.
Salama salama, habari za muda huu?
Salama kabisa, unasikika live kupitia 103.3 CFM. Kwanza hongereni kwa siku hii ya leo, naona maandalizi yameenda vyema.
Yes, tunamshukuru Mungu, maandalizi yako sawa. Journalist na wenyewe pia wamejitokeza kwa wingi, tunashukuru, maana event hii bila waandishi inakuwa haijakamilika. Ndio maana ikaitwa Dodoma Jiji Football Club Media Day. Huu ni siku ambayo waandishi wanapata fursa sasa ya kuzungumza na wachezaji au benchi la ufundi au yoyote ambaye wanamtaka kwenye klabu. Leo ndio siku ambayo wanaweza wakazungumza naye chochote kwa uhuru, ina maana tusivuke mipaka, lakini leo watakuwa huru kuzungumza na wachezaji kwa sababu ni kitu ambacho mara kadhaa tukasema wamekuwa wakikikosa. Unapoenda mazoezini wanakuwa labda wako busy na program za mwalimu, lakini leo hii ni siku ambayo tumeitenga maalum au imetengwa na bodi ya ligi kwa tarehe ambayo tuliipanga sisi kama Dodoma Jiji ili wachezaji wetu wazungumze na vyombo vya habari. Kwa hiyo yoyote ambayo watataka kuzungumza naye leo watazungumza naye.
Media Day tumeanza kuiona msimu huu wa 2024 2025. Kuna chochote kitu ambacho kinaongezeka kupitia hiki ambacho kimeanza kufanyika msimu huu?
Sana. Ni manufaa kwa klabu, ni manufaa kwa federation, ni manufaa kwa waandishi pia. Waandishi wanapata content, klabu inapata mileage, federation pia inapata mileage, unajua, na vitu vinakuwa vimepanuka. Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo zuri. Tunapongeza sana bodi ya ligi especially kitengo cha habari kwa ubunifu ambao wamekuja nao. Yeah.
Kumekuwa na changamoto kidogo ya muda. Waswahili tukisema muda fulani ina ule muda unakuwa unafika, lakini jambo linakuwa halijatimia. Changamoto hasa ni nini?
Nadhani sisi kwa leo kidogo kwa sababu timu ilikuwa Babati. Yeah, kwa hiyo tulitarajia ikitoka ama manake saa 2:30 itakuwa iko hapa, lakini barabarani kuna mambo mengi. Kwa hiyo ni changamoto ya barabarani imetokea, na haya yametokea, tumeshindwa kufika kwa wakati, lakini tayari wamekwisha ingia. Kwa hiyo nadhani tutakubaliana hapa kama tuanze na mahojiano alafu ndo tuje chai au tuanze chai tuje mahojiano, yote yanaweza yakafanyika.
Mimi nakushukuru kwa sasa hivi. Emmanuel Mabale hapo studio.
Naam.
Bila shaka umesikia kile ambacho nimezungumza na Moses Mpunga ambaye ni afisa habari wa klabu hii ya Dodoma Jiji, na hivi tunavyozungumza sasa wachezaji ndio wanashuka kwenye basi hapa kwa ajili ya maandalizi ya kupata chai.
Mm. Ndio.
Najua ni asubuhi bwana, matumbo wanahitaji joto kidogo waweze kupata nguvu ya kuzungumza na wanahabari ambao tumejitokeza kwa wingi hapa.
Mm. Na wanahabari mko wa kutosha hapo umu?
Yes, wanahabari tupo wa kutosheleza, vyombo mbalimbali vipo hapa, lakini mimi niko na chambuzi langu la kimataifa Omar Kombo yupo hapa amesheheni kweli kweli.
Mm.
Lengo ni kuweza kuzungumza na viongozi, wachezaji pamoja pia na benchi la ufundi la Walima Zabibu.
Mm. Dodoma Jiji ni klabu ambayo inapatikana hapa mkoani Dodoma na bila shaka imetokea kwenye mechi hivi karibuni kule mkoani Manyara na matokeo yake tunayafahamu.
Aha. Yes.
Kwa mwendelezo wa ligi kuu na namna ambavyo nakwenda kukutana na vyombo vya habari hii leo, wao binafsi na katika mtazamo hili nyinyi mnalionaje kwamba wanakwenda kutupa nini cha motisha sisi pengine wadau wa soka hapa nchini na hasa kwenye klabu yetu ya Dodoma Jiji?
Of course tukizungumzia Dodoma Jiji kwa msimu huu 2024 2025, kwanza ni timu ambayo imefanya sajili za maana, lakini kwenye football tunafahamu kwamba hakuna timu ambayo haifungwi wala hakuna timu ambayo haisare.
Mm.
Kwa hiyo kwa kile ambacho wamekipitia kwenye mechi za mwanzo, na sisi tuliwahi kuzungumza pia na Mecky Mexime akakiri kwamba palikuwa na upungufu kidogo kwa wachezaji wake kuto kuonyesha kile ambacho amewafundisha kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini naamini pia kupitia hii media tour, kwa sababu itakuwa ni mwendelezo, kwa kila mwezi tutakuwa tunakutana tunazungumza. Kwa hiyo huenda kile ambacho watatuahidi leo, mwezi ujao tutawauliza vipi, mwezi uliopita mlituahidi kitu fulani fulani, lakini hakikutimia. Changamoto ni zipi? Kwa namna moja ama nyingine, pia hii media day inaweza ikawapush wachezaji kuzidi kufanya vizuri.
Mm. Na msingi wake hasa ni nini umu?
Msingi wake hasa ni kuleta maunganiko kati ya waandishi wa habari pamoja na wachezaji. Amezungumza vizuri sana Moses Mpunga kwamba kuna wakati tunaenda kwenye uwanja wa mazoezi tunatamani kuzungumza na wachezaji, lakini baada ya mazoezi kocha anakuambia muda umeisha, wachezaji wanatakiwa wakapumzike kwa ajili ya maandalizi ya mechi. Lakini kupitia hiki wewe mtangazaji unapata nafasi ya kuzungumza na yoyote ambayo unamtaka, huchaguliwi. Kwa hiyo kuna maswali ambayo pia mtu unakuwa binafsi natamani mimi nimuulize Meki swali fulani au natamani nimuulize Onyango swali fulani, lakini unakosa muda.
Mm.
Kupitia hii media day kila mwenye swali lake basi anapata nafasi ya kuweza kuzungumza na yule ambaye anamhitaji.
Mm. Na zoezi hilo litakwenda katika mtindo upi, kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi kwa mtu mmoja mmoja, au itakuwa ni mtindo wa aina ipi ambao watautumia kuzungumza na vyombo vya habari?
Okay. Kwa kuanza leo, wakati na mnukuu Moses Mpunga amesema kwa kuanza leo ni waandishi wa habari utachagua kwamba leo nataka nizungumze na fulani fulani, lakini kuanzia mwezi unaofuata patakuwa na mfumo kama press ambapo wataanza kukaa kocha, waandishi wa habari tutauliza maswali kwa kocha, kila mwenye swali lake, then nahodha wa timu.
Mm.
Baada ya hapo ndo itakuwa random sasa kwa kila ambaye unamhitaji, lakini kocha na captain wao watakuwa wa kwanza kuzungumza kwa mwezi ujao.
Mm. Na kama umepata tetesi labda hiyo media tour day ya Dodoma Jiji itakuwepo hapo kwa muda gani?
Yeah.
Kwa maana mtakuwepo hapo mpaka muda gani?
Kikosi leo kinatarajia kuanza safari ya kuelekea pale jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mm.
Kwa hiyo hapa tutakuwa takribani kwa saa moja.
Mm.
Makubaliano ama matarajio ilikuwa tuanze kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3:30, lakini kama ambavyo amezungumza kwamba kikosi kilikuwa Babati, wamechelewa kufika ndio wamefika sasa.
Ndio.
Kwa hiyo matarajio hapa ni mpaka saa 4:30 tutakuwa hapa, zoezi zima litakuwa limekwisha kutamatika kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya mwanzo kabisa kwa Media Day.
Kwa kikosi hakijapumzika huu mwisho.
Yes, kikosi hakijapumzika, kazi kazi.
Kisoka ikoje hiyo?
Kisoka kuna namna ambavyo wanaathirika, na kikubwa pia natamani kuzungumza na kocha wa fitness kwa hiki ambacho tunaona michezo back to back, wanatoka Dodoma, wanapita Dodoma, hawakai, wanaendelea na safari.
Mm.
Tutakuja kumuuliza ki fitness imekaaje, lakini pia kiufundi atatujibu kocha Mecky Maxime. Kuna namna ambavyo kile ambacho anakihitaji kwa wachezaji kinakuwa hawamlipi kwenye dakika 90 kulingana na hizi safari za back to back. Atatujibu yote haya.
Mm. Lakini humu mimi natamani kujua kutoka kwako sasa, pengine na Omar Kombo kama yuko karibu hapo.
Yes.
Sisi tunaifahamu Dodoma Jiji ikiwa hapa Dodoma, lakini uwanja wake nyumbani natumia uwanja wa Manyara kule.
Yeah.
Yawezekana wapenzi wa soka hapa mkoani Dodoma wanatamani kuona mechi zao zikilindima hapa nyumbani. Mipango ikoje na ni mpaka lini labda kama mna tetesi hizo?
Mpaka sasa 90% kama si 95 ya uwanja ule wa CCM Jamhuri yamekwisha kutamatika, na lengo kuu ni kuhakikisha mchezo wa Septemba 29 dhidi ya Mnyama Simba unakwenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Jamhuri.
Ndio.
Tunafahamu hapa kati palikuwa na mambo mengi ya kiserikali ambayo yalifanyika katika uwanja ule, huenda ikawa ndio sababu kubwa ya kile ambacho kilisababisha uwanja kufungiwa. Lakini baada ya hapo, juzi tulizungumza na uongozi wakakiri kweli kabisa mpaka sasa ni 95% ya uwanja, maandalizi ya uwanja yamekwisha kukamilika. Kwa hiyo tutarajie kuona mashabiki wa Dodoma Jiji wakiendelea kuishabikia timu yao kwenye mchezo wa Septemba 29 dhidi ya Mnyama Simba. Mbali na hilo, pia kwenye michezo ambayo inachezwa katika dimba la Tanzanite kwa Raha mkoani Manyara, Sports Lady Umu nikiwa ni shuhuda wa mchezo dhidi ya Namungo, mabasi takriban kosta tatu tulianza safari ya kutokea hapa takriban.
Mm.